Nashukuru. Kawaida yangu.
Ila Arusha ndugu yangu.
Baridi? Mbona kawaida? Hujazoea? Wewe rodi yako si ile. Sasa unaogopaje baridi?
So, umetoboa kweli?
Ah, mimi nimetoboa, niko vizuri. Mafuta yangu yako imara. Yeah.
Sema baridi ili kidogo linakausha mafuta.
Wewe leo nimeglow glow.
Bwana, hongera sana, mabao 4 mbele ya Coastal Union ambao tulikuwa tunategemea mchezo mgumu mbele yake.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tumepata goli 4, goli nyingi ambao tulitarajia tutashinda, lakini sio kwa goli nyingi namna hii, kwa sababu huwa nusu finali zinakuwa ngumu kidogo, kila timu inakamia. Lakini leo wachezaji wetu wamekuwa bora sana, tena bora zaidi, wametengeneza nafasi kadhaa, na wewe ulikuwa unaondoka hata zaidi ya 4. Nafasi clear kadhaa tumekosa. Chama kakosa magoli mengi tu, LIBASSE, Kibabage mtoto ndani ya nyumba leo alikuwa anaruka tikitaka, sio mchezo.
Kujitutumua. Leo ameonyesha ule usemi wa kujitutumua.
Leo ameonyesha na huku kujitutumua ni kawaida yake. Na ajitutumua kwenye mechi ambazo ni muhimu sana, ndio maana kinawauma hichi kitu. Kwa hiyo tunawaambia kwamba waje, sisi tunawahitaji, waamue wao. Mechi imeisha, tumefurahi, tumeenjoy burudani, nusu finali ambayo ni nzuri. Japo imekuwa na magoli mengi sana mpaka ile ladha kidogo ilitaka kuondoka. Lakini ndio furaha kwetu sisi wana Simba, tunapenda timu icheze vizuri na tushinde ushindi mkubwa. Na umeona kabisa tumepata ushindi mnono, LIBASSE Gueye ndani ya nyumba, man of the match. So mchezo, burudani inawaka mpaka inawaka tena.
Ushindi huu kwamba unamaanisha kesho yoyote aje.
So yoyote aje, sisi tunamtaka mai wetu. Yaani yule ndo aje. Huyo mwingine si hatuna shida naye.
Na nyinyi mna shida, mnataka dabi.
Tunataka dabi. Unajua tunamaliza msimu na tukishamaliza msimu tunaenda takriban miezi miwili mitatu tunaingia kwenye mapumziko. Sasa tutakapoipiga dabi ya mwisho ya kumalizia msimu inanoga sana. Alafu yule msimu huu tunamsearch, anaingia, anatoka, anaingia, anatoka. Kwa hapa akiingia 18 imo.
Wakati huo ligi kuu bado mpo mnachechemea.
Ligi kuu tuna asilimia 99 kwa 90. Wenzetu wana 99, sisi tuna 90. Kwa hiyo umuhimu wetu mkubwa uko hapa. Ndio maana unaona nguvu kazi yote tunaiangushia hapa. Kwa hiyo hatuna shaka, tunaamini kwamba kwa mchezo huu alionyesha leo wachezaji wetu performance ya hali ya juu, fainali itakuwa bora sana. Ndio maana tunamtaka mjeuri anayejinadi kwenye haya makombe mengi aliyoshika sana kwenye misimu hapa karibuni. Aje tu tupige dabi yetu tumalize.
Ila mlimisi fainali ya kombe ya FA miaka 3.
Muda mrefu kweli yani. Yaani mwenyewe sijaona fainali. Yaani unajua unakimisi kitu mpaka inafika mahali unaona jambo la kawaida. Lakini kwa kilichotokea hapa leo, hamu ya fainali imerudi upya. Na tunaamini kombe la kwetu.
Kombe la Simba.
Hatuna mpinzani. Yaani hatuna mpinzani. Na tunachoomba tu wasitukimbie.
Siwakimbie.
Sisi tuna enjoy sana kucheza nao wale.
Kwa msimu huu.
Sio kwa msimu huu, misimu yote huko.
Mara 6 mfululizo.
Mara 6 mfululizo. Sisi tunajua makosa ya kiuamuzi ndio wanaotunyimaga matokeo. Na tunaamini kwamba waamuzi wa Bongo wangepata darasa lingine la kusoma lingewasaidia sana, kwa sababu masuala ya offside yamekuwa ni changamoto kwao, masuala ya kuwa maamuzi ya ndani ya katikati ya uwanja kuanzia malazimeni mpaka marefari, na ndio ambacho kinatufanya Simba tunarudishwa nyuma, kwa sababu kwa msimu huu ukiangalia zaidi ya pointi 9 zote ni makosa ya kimaamuzi. Kama makosa ya kimaamuzi yanatokea, huwezi kuwa bora kwa mpinzani wako, kwa sababu yale makosa unayotumikia wewe ndio anaopatia yeye faida. Na ndio maana tunaiomba bodi ya ligi kwa misimu inayokuja, hebu wajaribu kuwarudisha waamuzi kidogo darasani, waangalie makosa ya kimaamuzi wanayamaliza vipi, kwa sababu wanafungiwa, wanatozwa faini, mara muda mrefu wanakaa nje, lakini yale makosa ndio yanayogharimu timu yetu.
Haya, kila la heri Baby Mary.
Thank you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.